Mheshimiwa Waziri, kwa majina anaitwa Joshua Munge, kaimu meneja mamlaka ya udhibiti wa mbolea kanda ya kati. Mheshimiwa Waziri, kwa leo hapa Singida tuna shughuli tatu. Shughuli ya kwanza inafanyika, kuna kusajili wakulima katika madaftari, kupandisha kwenye mfumo. Baada ya kupandisha kwenye mfumo, wanapewa ile namba. Akishapewa namba anaenda kwa agent kwa ajili ya kuhudumiwa kupewa mbolea za ruzuku. Lakini kwa hapa Singida tuna maagent wapo 17, wapo katika halmashauri zote za mkoa wa Singida.
Wote wanafanya kazi?
Wanaofanya kazi kwa sasa ni wawili.
Wa wapi na wapi?
Yupo huyu bwana Ongeza, yuko ana senta 5 Ongeza.
Okay. Okay.
Lakini kuna mwingine anaitwa Mkuru ambaye anaanza kutoa huduma leo, ameshaingiza mbolea, yupo Itigi na Manyoni.
Okay.
Ndio.
Huyu ana center wilaya gani na wilaya gani?
Kwa upande wa kampuni ya Ongeza tuko hapa Singida mjini, tuko wilaya ya Iramba, tuko Singida vijijini na wilaya ya Mkalama.
Aha. Okay. Okay. Na zote mnauza?
Ndio, zote tutauza.
Sio tutauza, unauza.
Ndio kabisa. Na kama kila center mzigo ndio uko njiani utaingia.
Yaani sasa hivi mmeshaanza kuuza? Utaingia. Kwa hiyo mpaka sasa bado hujaanza function.
Bado.
Kwa hiyo unaanza lini?
Kwa sababu tunahangaika kupata credentials na nini na usajili na kutrain team.
Aha.
Kwa hiyo kwa siku tumeshafanya kila kitu, ni issue ya mzigo kuingia tuanze kusambaza.
Aha. Kwa hiyo mzigo unaingia leo?
Hapana.
Eh.
Leo ni Jumatano. Nadhani ndani ya wiki hii.
Eh?
Labda kwa leo Mheshimiwa Waziri ana stock ya mifuko
Ndani ya wiki hii.
Achana na hii ya leo, naulize hivi.
20.
Ngailo iko wapi?
Nipo mheshimiwa.
Ehe, hebu nauliza. Mmeniambia kwamba kuna mbolea inaingia leo.
Ndio.
Iko wapi? Nani atakayeuza hiyo mbolea?
Mheshimiwa anaitwa Mkuru, yuko Itigi na Iramba.
Ah, kwa hiyo sio huyu.
Huyu anaitwa Ongeza na yeye ana senta zake hizo 5.
Eh.
Katika senta hizo 5, ina maana senta hii Singida hapa mjini anauza. Ndio.
Kwa hiyo unaanza kuuza lini Singida mjini? Ndio swali.
Store zetu ziko hapa Singida mjini.
Kwa hiyo mnaanza kuuza lini?
Kwa hiyo yani stock nadhani ndio tumeenda kufanya malipo. Kwa hiyo by Friday kila kitu kitakuwa tayari kabisa. Tutakuwa tumeshafika mzigo.
Ngailo.
Ndio mheshimiwa.
Kwa hiyo maana yake hapa hakuna functionability. Leo hii mkulima akienda dukani hanunui mbolea hapa.
Kwa leo akija atanunua ndio tuko hapa.
Eh?
Alafu nyingine ndio tumesema muda huu mchana huu itafika pale Manyoni.
Yaani mimi nataka hivi, kabla leo jioni saa 12 nataka nione maduka Singida yanauza mbolea.
Ndio ndio. Sawa mheshimiwa.
Na Mheshimiwa Waziri.
Yaani this is a very serious matter to me. Yaani nataka leo, wewe ni wakala wa nani?
Ongeza.
Mimi niongeze.
Wakala kampuni yako anayekupa mbolea nani?
Yara.
Mtu wa Yara yupo hapa?
Mheshimiwa Waziri, mtu ambaye atakiwa tuwe naye amepiga simu asubuhi kama amepata dharura anaumwa, anaitwa Mr. Mwangomile ambaye ana control Dodoma, Singida na Morogoro.
Sikilizeni Ngailo, sitaki kukanyaga mkoa wowote nikute hakuna distribution inayo function. Yaani sitaki
Sawa mheshimiwa.
kwenye maghala, lakini hakuna sehemu ambayo mbolea inaweza kununuliwa.
Kwa nini?
Yaani I don't know. Na mtu wako nilitaraji awepo, meneja wako wa kanda hii, na alialikwa akijua mimi nakuja Singida, he is not around here. Sasa I told TFRA guys they are here. I want this guy to start selling today. Kwa hiyo tafuteni, so just make a call and I want this thing to start working today.
Okay, let me make a call. Let me make a call.
Kwa sababu hatuwezi kukaa kila siku tunajadili this matter.
Okay, sawa. Haya, sawa.
Shida nasema hivi, hamna mbolea inayouzwa hapa. As we stand today, hapa tutafanya demo, si ndio?
Ndio mheshimiwa.
There is kule mtaani hakuna mbolea. Sawa? Kwa mimi nataka leo maduka, wewe si una duka hapa, wewe si ndio wakala uliyesajiliwa?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo nataka leo uanze kuuza mbolea. Niambie shida yako nini?
Shida ambayo tulikutana nayo kidogo ilikuwa ni makubaliano kati ya Yara na ofisi yetu. Walikuwa wanataka tuwalipa hela cash, lakini mwisho wa siku wakawa tumeongea nao, wakasema kuna jinsi wameongea na ofisi tutapata mzigo.
Aha. Aha. Kwa hiyo nataka leo mzigo uanze kufanya kazi hapa.
Nadhani magari yapo, ni issue tu ya kufuata na kuchukua sababu mshaenda.
Kwani maghala mbolea iko wapi?
Kwa sisi tunachukuliaga Dar au Tabora.
Mpigie simu hiyo zonal manager. Ongeeni na watu wenu wote. Nataka pawe functional kwa Singida mjini. Sasa kama Singida mjini hapako function, je kwingine? Tutakuwa tunaenda kufanya demo ya picha na sound tunaondoka. Hatuwezi. Sawa. Kwa hiyo nataka leo mbolea ianze kuuzwa hapa. Sawa?
Tulikuwa tunaomba utusaidie Mheshimiwa Waziri kitu kingine. Hii wanatangaza hapa, lakini halmashauri zetu zinajua hicho kitu. Matangazo hayo yapo. Maana tunasikia mbegu za ruzuku nini, mbolea mbolea, lakini iko wapi? Inajulikana wapi? Wako hapo wenye viti wa halmashauri. Huko kwako imeshasikika bwana.
Mimi mwenyewe nimesikia njiani ndio nikaja.
Sasa hii ni kitu kama kigeni tunaletewa, yani tunasikia na sisi kwenye vyombo vya habari tu.
Hivi hapa mmefanya training ya wataalamu kwe?
Mheshimiwa Waziri, tumefanya training kwa maafisa kilimo wote.
Afisa kilimo. Afisa kilimo yuko wapi? Halmashauri yako inaitwa na tulishakwenda kijijini.
Singida DC.
Singida DC, halmashauri nani afisa kilimo wa Singida DC yuko wapi?
Mtu wa RS. Afisa kilimo.
Hebu naomba niulize afisa kilimo, mfano wewe wa manispaa umepata training ya mfumo na kila kitu.
No.
Manispaa mmewatrain viongozi wenu, mmewaita madiwani kwa train kuhusu mfumo wa pembejeo.
Sawa sawa.
This is a problem.
Yes.
Yaani sisi tutoke wizarani tuwa train nyinyi alafu mpaka nije mimi.
Aje mpaka waziri atoke huko. Eh? Hilo ni hiyo
Yaani nyinyi si mmepewa training? TFRA si wamewa train? Eh? And then hiyo elimu uliyopewa training wewe unamwachia nani? Unakaa nayo wewe? Na kuuliza unakaa nayo wewe? Sasa ulitrainiwa ili iweje? Si muende mkatrain watu. Kama mwenyekiti wako wa halmashauri hajui kitu, wewe unadhani kuna mwananchi anajua?
hakuna.
Ngailo, halmashauri zote mlizo train, pelekeni barua kwa wakuu wa mikoa, muorodheshe majina ya watumishi wa halmashauri waliokuwa trained kwenye halmashauri husika, ili wakuu wa mikoa wawashushie wakuu wa wilaya. Sijui tumeelewana? Na nimekuambia chukua namba za wakuu wa wilaya, chukua namba za wakuu wa mikoa, chukua namba za wakurugenzi, wasiliana nao wewe moja kwa moja. Haya, la pili, kwenye halmashauri tulikubaliana kunakuwa na timu baada ya usajili wa manyo kijijini, mnaingiza kwenye Excel. Timu hiyo zipo
Mheshimiwa Waziri, timu zipo na wanafanya hiyo kazi na huwa tunapita kuzikagua na kuona kama kuna changamoto tunawasaidia.
na zinafanya. Mnafanya hiyo kazi? Mna changamoto gani?
Changamoto ni kubwa. Yaani ndio.
Wanasema mfumo unasumbua. Okay. Na sasa hivi umestabilize.
Kwa sasa ukipandisha wanapanda, ndio.
Kwa siku mnapandisha watu wangapi? Mfano kwako manispaa, wewe unafanya kazi na watu wangapi?
Kwa wawili.
Wawili ndio mna keen data. Mliwaletea zile posho.
Ndio tumetuma kwa wote madai wote kwenye halmashauri zote.
Aha. Kila halmashauri mlipeleka shilingi ngapi?
Mheshimiwa Waziri, wale wa halmashauri za wilaya walipewa shilingi 500,000, wale wa manispaa au miji walipewa shilingi 300,000.
Okay. Mlipokea hizo hela? Mna shida gani niwasaidie?
Ni kama ulivyosema tu, tuendelee kufanya training kwa ili tuweze kuwa wengi.
Cha kwanza ni mkulima kupata namba. Kumtoa hapa, si tumesema kijijini tunamsajili hapa, si ndio? Halafu hizi data mnazichukua mnaziingiza kwenye Excel, halafu mnazipandisha kwenye mfumo, si ndio? Ili zigenerate namba ya siri kwa mkulima. Sasa mfano wewe halmashauri manispaa umeshasajili manually jumla ya wakulima wangapi?
Maana ni 1600 17 ndio.
Manispaa 1000.
Ya sita.
Wa halmashauri ya Singida DC yuko wapi?
Niko hapa.
Umesajili wangapi manually dadangu?
6982,
Na ambao tayari umeshawapandisha kwenye mfumo?
1820.
Huyu kweli.
Okay. Sasa nikuulize dada yangu, nini nikusaidie kufanya kazi yako rahisi?
Rahisi ni mfumo unasumbua, lakini kupata watu ambao wanaweza kutusaidia kuendelea kusajili, kwa sababu Sajili kwenye mfumo ndio unaleta shida.
Aha.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana watu wa kukini hizi data kwenye Excel.
Ndio. Ndio.
Eh? Umeshawahi kumuomba mkurugenzi akusaidie? Kuna vijana mtaani mnaweza mkawa.
Sasa hivi tunatumia PS kwa ajili ya kutusaidia wa halmashauri pamoja na wengine wa mtaani kwa ajili ya kuingiza kwenye Excel.
Aha. Wa halmashauri. Aha. Aha.
Ndio.
Kwa siku unaingiza kwenye Excel watu wangapi?
Naingiza 1000.
Unaingiza 1000.
Ndio.
Eh? Kwa hiyo hizo 6,000 ni maana ni siku 6 utakuwa umezimaliza.
Inategemea kwa sababu kama jana tulikuwa tunajaribu kupandisha kwenye mfumo imegoma.
Aha.
Ndio.
Sawa. Wakishazalisha zile, wanawaleteni listi ya wakulima na namba zao za siri?
Wanaleta.
Wanawaletea.
Ndio.
Aha, na inaonyesha huyu ni mkulima
Na sasa hivi wanapata wakulima wanapata moja kwa moja namba kwenye simu zao.
kwenye simu.
Yeah.
Sawa. Asanteni.
Asante.
Kwa taarifa zaidi tembelea katika mitandao yetu ya kijamii ya Wizara ya Kilimo, Twitter TZ Agriculture, Instagram wizara_ya_kilimo, YouTube Kilimo TV, TikTok @Wizara ya Kilimo na tovuti ya wizara www.kilimo.go.tz.